Kuanzia hapo alikamatwa. Abiola hakuwahi kuachiwa, alihamishwa gereza moja hadi lingine mpaka Julai 7 mwaka 1998 saa 10 alasiri serikali ya Nigeria ilipotangaza kuwa Abiola amefariki dunia kwa matatizo ya moyo. Tuangalie kidogo maisha ya gerezani wakati Abiola alipokuwa gerezani. Alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, rais wa Afrika Kusini wakati huo Nelson Mandela na viongozi mbalimbali walisafiri mpaka Nigeria kuonana na Abacha ili kumwachia huru Abiola bila mafanikio. Aliyekuwa kiongozi wa kanisa Katoliki Papa John wa pili pamoja na mshindi wa tuzo ya Nobel Desmond Tutu nao pia walimwomba Abacha kumwachia huru Abiola, lakini rais huyo wa kijeshi alikataa. Juni 9 mwaka 1995, mke wa pili wa Abiola Alhaja Kudirat Abiola aliuawa. Sababu ya kuuawa inatajwa ni msimamo wake wa kuwa mstari wa mbele kumtetea mume wake. Aliyekuwa msaidizi wa Abacha Meja Hamza Al Mustafa ndiye anayetajwa kumuua Kudirat kwa maagizo ya Abacha. Vilevile familia ya Abiola walisumbuliwa kuwekwa mahabusu, kubadilishwa magereza na kuachiwa mara kwa mara kipindi chote Abiola alipokuwa gerezani. Kipindi chote Abiola akiwa gerezani, Abacha alitoa sharti kuwa angeweza kumwachia huru kama Chifu Abiola angeutangazia umma kuwa yeye sio rais na kwamba hakushinda uchaguzi wa Juni 12 mwaka 1993. Sharti hilo ndilo ambalo Abiola alilikataa. Abiola alisema kuwa kutamka maneno hayo ni kuwasaliti wananchi wa Nigeria. Juni 8 mwaka 1998 Abacha alifariki dunia, kisha mamlaka ya nchi yakatawaliwa na jeshi. Abdulsalami Abubakari ambaye alianza kazi kuwashughulikia wasaidizi wa Abacha akiwemo Meja Mustafa ambaye alifukuzwa kazi na kunyang'anywa hati ya kusafiria. Pamoja na hivyo, Jenerali Abubakari analaumiwa kwa kuchelewa kuchukua hatua za haraka kumtoa gerezani Abiola, hivyo kusababisha mauti yamfike. Ziko dhana nyingi zinathibitisha kuuawa kwa Chifu Abiola, hivyo kupingana na ripoti ya madaktari wa serikali waliofanyia uchunguzi mwili wa marehemu Abiola na kueleza kuwa alikufa kwa kifo cha kawaida. Dhana ya kwanza inaeleza kuwa jeshi la Nigeria, Jenerali Abubakari aliamua kuwaua Abacha na Abiola ili kuruhusu mwanzo mpya wa kusuka amani ya Nigeria, kwani hali ilikuwa mbaya na wasiwasi ulikuwa mkubwa mitaani. Katika kuijengea hoja dhana hiyo, kunatajwa kipindi cha vifo vya Abacha na Abiola kuwa wametofautiana siku 29 tu, wote vifo vyao vimejaa utata. Dhana ya pili inatajwa ni Marekani, kwamba serikali ya Marekani ilihusika sana kumshawishi Abiola akubali kujitangaza sio mshindi bila mafanikio. Hivyo inadaiwa waliamua kumuua ili kulazimisha hali ya amani, maana angeachiwa huru angejitangaza ni rais, kwa hiyo machafuko yangeendelea nchini Nigeria. Wanapotajwa wa Marekani inatajwa sumu. Hii ni kwa sababu Abiola alifariki dunia akiwa gerezani katikati ya mazungumzo na maafisa wa Marekani. Hii ni kwa sababu Abiola alifariki dunia akiwa gerezani katikati ya mazungumzo na maafisa wa Marekani waliongozwa na aliyekuwa msaidizi wa waziri wa siasa wa Marekani aliyekuwa anafahamika kwa jina la Susan Rice, ambaye alikuwa anashughulikia siasa za. Taarifa ya serikali ilieleza kuwa Abiola alifariki dunia akiwa kwenye mazungumzo na maafisa wa Marekani. Upande wa pili wa balozi Pikelin anakanusha madai ya sumu, akieleza kuwa walipokuwa kwa mazungumzo walikunywa chai pamoja. Dhana ya tatu ni kuwa Abiola alipewa sumu kabla hajakutana na maafisa wa Marekani, sumu ambayo ilimchukua taratibu kabla ya matokeo kudhihirika alipokuwa kwenye mazungumzo na maafisa hao wa Marekani. Lakini pia iko dhana nne ambayo inaelezwa na Meja Mustafa kuwa Abiola alipigwa na kuuawa. Meja Mustafa aliambia tume ya uchunguzi ya uvunjaji wa haki za binadamu nchini Nigeria iliyokuwa inafahamika kwa jina la HRVIC. Aliambia mwaka huo mwaka 2000 kuwa Abiola aliuawa kikatili kwa maagizo ya jeshi ya Jenerali Abubakari. Dhana nyingine ipo kwenye kitabu kilichoandikwa na aliyekuwa mnadhimu mkuu wa jeshi la Nigeria aliyefahamika kwa jina la Major General Chris Alli. Kitabu hicho kinaitwa Federal Republic of Nigeria, The Siege of a Nation. Ukurasa wa 257 wa kitabu hicho, Major General mstaafu Chris Alli alibainisha kuwepo kwa mazingira Chifu Abiola kuuawa kulingana na uzoefu wake wa kijeshi katika utumishi wa ngazi ya juu kabisa. Dhana hiyo ya Major General Chris Alli ilibebwa pia na kielelezo cha ushahidi namba 68 katika HRVIC ambacho ni barua ya aliyekuwa mnadhibu mkuu wa jeshi la Nigeria Major General Ali Muhammad. Major General mstaafu Ali Muhammad alimwandikia rais wa Nigeria wakati huo General Olusegun Obasanjo barua ya Agosti 24 mwaka 2001 akimtaka Obasanjo kumfikisha mahakamani mtangulizi wake, yani General Abubakari, kwa kuhusika na kifo cha Chifu Abiola. Kashfa kubwa ambaye utawala wa General sio tu kuhusika na kifo cha Abiola bali pia wizi mkubwa wa fedha za tajiri huyo. Mpaka wakati anafikwa na umauti, inaeleza kuwa Chifu Abiola alikuwa na utajiri wenye thamani ya dola milioni 350 ambazo kwa sarafu ya wakati huo ilikuwa ni sawa na shilingi bilioni 210. Kwa wakati huo fedha hizo zilikuwa ni nyingi mno na ndiye Alikuwa akitambulika kama tajiri namba moja Nigeria. Matajiri wa sasa akiwemo Alhaji Aliko Dangote walikuwa hawamfikii. Katika barua ya Meja Jenerali Ali Muhamedi kwa Obasanjo, alitaka pia mawaziri wa fedha, ulinzi na usafirishaji pamoja na gavana wa benki kuu wafikishwe mahakamani kwa utoroshwaji wa fedha za Abiola pamoja na za serikali. Juni 12 kila mwaka nchini Nigeria huadhimishwa siku ya ushindi wa kidemokrasia wa Chifu Abiola, ikiwa ni kumbukumbu ya uchaguzi wa Juni 12 mwaka 1993 ambako alishinda, lakini alizuiliwa kuiongoza nchi. Katika kuzaliwa Chifu Abiola alikuwa wa 23, lakini ndiye wa kwanza kuvuka hatua ya uchanga. Watoto wote 22 waliozaliwa kabla yake katika familia yake walikuwa wakifariki dunia wakiwa watoto wachanga. Jina Kashimawo ni neno la Kiyoruba lenye maana ya ngoja tuone, kwani wazazi wake hawakuwa na uhakika kama angekuwa, maana waliotangulia wote walifariki dunia. Walimpa neno hilo kwa maana ya ngoja tuone atavuka. Chifu Abiola alipofikisha umri wa miaka 15 aliitwa Moshood kama jina rasmi. Baada ya kufanya kazi za kukusanya kuni licha ya utumbuizaji wa ngoma za asili, baada ya kumaliza high school na kufaulu vizuri, Chifu Abiola alianza maisha ya kitaaluma kama ofisa wa benki ya Barclays nchini Nigeria. Alifanya kazi Barclays kwa miaka 2 kisha akajiunga na taasisi ya Western Region Finance Corporation kama ofisa mkuu wa hesabu kabla ya kutimkia nchini Scotland ambako alifaulu shahada daraja la kwanza la uchumi wa kisiasa, sheria ya biashara na usimamizi wa hesabu. Aliporejea Nigeria, alifanya kazi chuo kikuu cha hospitali ya Lagos kisha akajiunga na taasisi ya dawa ya Pfizer kabla ya ITT Corporation ambako alipanda vyeo mpaka kufikia makamu wa rais. ITT ni taasisi ya Kimarekani na ndiyo ambayo Abiola alitumia kujipatia mtaji uliompa utajiri mkubwa. Alianza kuwekeza kwenye kilimo mpaka kufikia Alianza kuwekeza kwenye kilimo kuiongeza nchi. Katika kuzaliwa Chifu Abiola alikuwa wa 23, lakini ndiye wa kwanza kuvuka hatua ya uchanga. Watoto wote 22 waliozaliwa kabla yake katika familia yake walikuwa wakifariki dunia wakiwa watoto wachanga. Jina Kashimawo ni neno la Kiyoruba lenye maana ya ngoja tuone, kwani wazazi wake hawakuwa na uhakika kama angekuwa, maana waliotangulia wote walifariki dunia. Walimpa neno hilo kwa maana ya ngoja tuone atavuka. Chifu Abiola alipofikisha umri wa miaka 15 aliitwa Moshood kama jina rasmi. Baada ya kufanya kazi za kukusanya kuni licha ya utumbuizaji wa ngoma za asili, baada ya kumaliza high school na kufaulu vizuri, Chifu Abiola alianza maisha ya kitaaluma kama ofisa wa benki ya Barclays nchini Nigeria. Alifanya kazi Barclays kwa miaka 2 kisha akajiunga na taasisi ya Western Region Finance Corporation kama ofisa mkuu wa hesabu kabla ya kutimkia nchini Scotland ambako alifaulu shahada daraja la kwanza la uchumi wa kisiasa, sheria ya biashara na usimamizi wa hesabu. Aliporejea Nigeria, alifanya kazi chuo kikuu cha hospitali ya Lagos kisha akajiunga na taasisi ya dawa ya Pfizer kabla ya ITT Corporation ambako alipanda vyeo mpaka kufikia makamu wa rais. ITT ni taasisi ya Kimarekani na ndiyo ambayo Abiola alitumia kujipatia mtaji uliompa utajiri mkubwa. Alianza kuwekeza kwenye kilimo mpaka kufikia Alianza kuwekeza kwenye kilimo kupitia mradi wa Abiola Farms. Baadaye akaingia kwenye vitabu, akaanzisha Abiola Bookshops. Alifungua redio, viwanda vya kuoka mikate, kampuni ya uchapishaji wa magazeti na vitabu.